Tumesikia mambo mengi yaliyozungumzwa na viongozi wetu wa serikali akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine. Tunaposherehekea siku hiyo kwa kesho, wito wetu sisi kama Waislamu tunawahimiza Waislamu wote na wananchi wote wa Tanzania waendelee kuidumisha na kuilinda amani yetu ambayo imedumu kwa muda wote huo toka miaka 63 sasa. Hakika amani hiyo imetunzwa si kwa bahati mbaya, imefanyiwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunahimiza wote katika maeneo yetu tuhakikishe kwamba tunashirikiana na viongozi wa serikali, tunampa sapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba nchi hii tunu ya amani inaendelea kudumu ili iweze kutuletea maendeleo ya nchi. Sisi kama watu wa dini hatuwezi kufanya ibada zetu kwa salama na amani, kwa uhuru kama tutakuwa hatuna amani. Kwa hiyo tunu ya amani ni muhimu sana ili tuweze kufanya shughuli zetu za kiuchumi, za kijamii, lakini pia shughuli zetu za kidini. Jumuiya ya kina mama, kama nilivyozungumza katika hotuba yangu ya awali, moja ya maeneo ambayo tumewapa msisitizo ni eneo la malezi. Kina mama ndiyo machampion katika malezi ya vijana katika nyumba zetu, katika maeneo yetu. Kwa hiyo tumewahimiza sana JUWAKITA wachukue ajenda ya malezi, kusisitiza katika kusimamia malezi ya vijana wetu ili kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao kwa sasa umechukua kasi kubwa sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo moja ya ajenda ambayo watakwenda kuijadili kwa maelekezo yetu sisi ni kujadili namna maalum ya kudili na malezi ya vijana wetu ili kuepuka mmomonyoko wa maadili.
Katika taarifa ambazo tunakuletea wewe za miezi mitatu mitatu tunaandika, kuna baadhi ya mikoa kuna mvutano kati ya viongozi wa BAKWATA na kati ya viongozi wa JUWAKITA. Lakini pia kuna mivutano kati ya wenye viti wa mikoa na makatibu wao. Naomba, na tulikuwa hapa tulikuwa tunateta kwamba tukasawazishe mambo. Sisi tunafanya kazi sio ya mtu au ya watu, tunafanya kazi ya Allah, tunaitukuza kitabu chake tukufu. Twendeni tukafanye kazi kwa maamrisho ya Allah Subhana wa Ta'ala.
Tumekuwa tukiona kuna mambo mengi siku hizi sana yakitokea, mmomonyoko wa maadili katika mazingira tunayoishi. Sisi wakina mama ndio walimu wa kwanza majumbani mwetu ambao tunawafundisha watoto wetu kuyaendea maisha na jinsi ya kuishi katika jamii zetu. Sisi wanawake wa JUWAKITA tumejikita sana kwenye malezi ya watoto katika kuwafundisha misingi imara ya dini yetu ya Kiislamu, lakini kuwafundisha na kuwaonyesha watoto wetu wazi kwamba dunia kwa sasa imebadilika kiasi gani, kuna ubaya kiasi gani. Wamama tunatakiwa kuwa wazi kuongea na watoto wetu ili waweze kujitambua na kutambua dunia ya sasa ikoje katika maisha ambayo tunaishi nayo kwa sasa.